Yes, ladies and gentlemen, welcome again to DienaAcademy Highlights. Unachokiona hapa ni ndizi. Hii ni ndizi imebandikwa kwenye board hapa. Siku kadhaa zilizopita tumeweza kuona taarifa kubwa sana inasambaa kwenye platforms tofauti tofauti. Mkurugenzi na mwanzilishi wa project ya Tron au ya crypto Tron pamoja na blockchain yake wa kuitwa Justin Sun ameweza kununua artwork ya bwana Maurizio Cattelan ambayo ilikuwa ni ndizi iliyobandikwa kwenye ukuta, a banana tapped on a wall kwa dola za Kimarekani milioni 6.24 ambazo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni zaidi ya 15. Maswali ni mengi sana. Ndizi kama ndizi hii ambayo naweza nikaitoa nikaimenya kama hivi, ndizi tu hii ndizi nikaimenya hivi, hii ndizi hii nikaila Kwa sababu tu imebandikwa ukutani ndio mtu alipe dola milioni 6.24. Wale wenzangu na mimi wavivu wa kufikiria na kuambia Freemason hiyo. Wewe unasemaje? Ni sawa ndizi iliyobandikwa ukutani kuuzwa kwa dola milioni 6.24? Nini kimejificha nyuma yake? What was so special mpaka Justin Sun akaamua kutoa dola milioni 6.24 katika mnada wa Sotheby's? Ama Sotheby's ndio walikuwa wameandaa huo mnada. Alikuwa analenga nini hasa? Ungana na mimi leo uweze kupata madini. Hapa ndo DienaAcademy, hatuwezi kushindwa na kitu. Tumetafuta, tumeresearch na tumejua the real motive behind the 6.2 million US dollars being paid for a banana tapped on the wall, artwork by Maurizio Cattelan ambayo wameiname kama comedian. Join me in the next part. Yes, kwenye sehemu hii ya pili, baada ya kuweza kuona controversy conversation ambayo ikiendelea duniani huko kutokana na bwana Justin Sun, CEO wa Tron, kuweza kulipa dola milioni 6.24 kwa ajili ya ndizi ambayo imebandikwa ukutani, watu wakaanza kujiuliza nini anachokifanya huyu jamaa, anawaza nini? Wamekosa hela sema kupeleka, sangesaidia watoto yatima, so many things. Lakini nikupe siri moja. Sisi kwetu Afrika probably kiwanda cha mambo ya arts pamoja na collectibles hakiko katika engo ambayo tunaichukulia serious kiasi hicho. Ndio maana kuna watu wengine unakuta wanakusanya pesa za zamani, sijui kuna vinyago, like sisi we do not take that for serious. Lakini ukienda kwenye nchi za wenzetu, art and collectible market is one of the highly paying multi-billion market. So far nilikuwa nafanya research nikagundua kwamba au nikaenda kurealize kwamba kiwanda cha I mean, soko la mambo ya art na collectibles sasa hivi lina worth capitalization ya dola zaidi ya bilioni 450. Can you imagine? Dola bilioni 450. That is the capitalization of art and collectible market globally. And by the way, Tanzania hatuwezi kuona kwamba it is making any sense. Why? Yani picha tu picha, why? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Justin Sun, huyu jamaa ni mtu wa mambo ya blockchain na cryptocurrencies. Ndio mwanzilishi wa kampuni au project ya Tron ambayo ni blockchain na ina coin yake inaitwa TRX. Na hii blockchain ni famous sana. Unaona kuna mtu anakuambia nitumie USDT kwa TRC20. Ile TRC20 ndio project ya huyu jamaa ya kuitwa Justin Sun. Na basically yeye alitengenezaga ile blockchain kwa ajili ya transaction pamoja na decentralized creation application and dApps au dApps, whatever that you are going to call. Sasa huyu jamaa yeye ameshaona industry ya cryptocurrencies kwa sasa hivi imevamiwa sana. So many people are into crypto, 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 DeFi, crypto. Lakini kama ambavyo wanafundisha kila siku, blockchain ni kiwanda kipana sana. It's a foundation layout ambayo unaweza uka integrate au uka implement project ya aina yoyote ile. Sasa Justin Sun, he is a art lover, he is a collectible lover. Kwa hiyo jamaa sasa ameona kwamba kuna chance ya kuweza kudigitalize ulimwengu wa mambo ya art na collectibles, na ameona kabisa kuna chance ya kutengeneza museum ya kidigitali katika blockchain yake ya Tron. And by the way, mwaka 2021 ali launch rasmi Just NFT Fund ambayo ilijengwa katika blockchain ya Tron, na ana Ana decentralized system yake ambayo ameijenga katika blockchain ya Tron inayoitwa BitFS ambayo inakuwa kama ni digital museum. Sasa jamaa anachokitaka yeye ni kujaribu kuwavuta watu wale notable and noble figures kwenye ulimwengu wa mambo ya art na collectibles waweze kuingia na kuanza kudigitalize ulimwengu huu kupitia platform yake ya Tron. Do you get the point over there? Na by the way, watu wengi wanaona, ah, hii ndizi dola milioni 6. Justin Sun is not the first time kununua his piece of art for this much, kwa sababu mwaka 2021 aliweza kununua inaitwa something like an art, ilikuwa inaitwa Beachfront Sea kama sikosei, ilikuwa kama ni picha fulani ya container ambayo imewekwa ina ocean view na nini na something like that, ambayo maana yake ilikuwa ni kuconserve mazingira. Alinunua kwa dola milioni 6. Kwa hiyo huyu jamaa yeye kwenda katika ile platform ya Sotheby's ya ule mnada ambao uliandaliwa ambao umefanyika New York, lengo lake yeye ilikuwa ni kucapture attention ya watu na kuweza kuwavuta watu na kuonesha the power of blockchain, converting just a very normal natural stuff into very worth and expensive digital asset. Ndio unaona sasa hizi vitu kama banana ameweza kuinunua. The guy is genius. Na jaribu kuangalia kitu kimoja, ameenda kuchagua mnada ambao una noble figures, kwa sababu Sotheby's kwanza ukiangalia katika rekodi za huko nyuma, mwaka 2022 washawahi kuuza one of the piece of art ambayo ilikuwa na worth dola milioni 191. It's just a picture, usikafikiri kwamba ilikuwa sijui ni nini, dola milioni 191. Na kuna jamaa mmoja anaitwa Jeff pia, anaishi Pennsylvania. Huyu jamaa amesha kutengeneza art yake ya rabbit, aliiuza mwaka 2019 au 2020 kama sikosei, kama sio 21, dola milioni 91 kwenye same platform ya Sotheby's. By the way, kama ulikuwa haujui, Sotheby's platform ndo sehemu ambayo kunakuwa na auction za vitu vya gharama sana. Watu wanashangaa ndizi kuuzwa kwa dola milioni 6.24, lakini haujui Justin Sun aliona kitu gani kuweza kwenda kununua hiyo ndizi kwa dola milioni 6.24 katika mnada wa Sotheby's. And by the way, kama ulikuwa haujui, Sotheby's ndio sehemu ambapo hata ile picha ya mwigizaji Marilyn Monroe ambayo ilitengenezwa na Andy iliuzwa kwa gharama kubwa sana, karibu dola milioni 195 mwaka 2022. Alafu nikwambie tu kitu kingine, Love is in the Bin by Banksy ilitengenezwa hii picha ikauzwa kwa dola milioni 25. Alafu ukiachana hivyo, kuna jamaa mmoja anaitwa Jan Michaels alitengeneza kitu kinaitwa Untitled. Hiyo picha ikauzwa dola milioni 110. So there are so many collectibles and arts that have been sold in this Sotheby's auctions ambao bwana Justin Sun aliona kabisa kwamba this part or this platform is having a notable and noble figures, ambao sasa nikiwaelekeza ni namna gani sasa tukatransform this multi-billion industry into blockchain, anaweza akaongeza acquisition, assimilation and usability ya blockchain yake apart from just being a smart contract based blockchain, lakini pia akaongeza upande wa mambo ya art and collectibles ambapo basically ndio tunasema kitu kinaitwa NFT, yani non fungible tokens. Do you get the point now? So that was a business gesture. Huyu jamaa sio mjinga. And by the way, hii action aliyoifanya tunaizungumzia sana, and that is what you want. Everybody were like, wow, 6.2 million for just a mere banana tabbed on the wall simply because it's the guy, maybe Catalona ametengeneza artwork yake. No, that's a business gesture. And by the way, hii ndizi kwake yeye imeweka kama a very symbolic figure ya kuonesha kwamba just a mere natural product can be converted into a very wealth digital asset. Na that information that is being carried inside, kwa wale watu ambao wanajua mambo ya art wanajua kabisa information ile inakuwa ni valuable stuff kuliko kitu chochote. And even kwenye vizazi vijavyo na vijavyo na vijavyo pia vitaweza kuona kwamba oh, ndizi ya kwanza ya gharama kuuzwa ilikuwa na nani. You will know this guy eventually. And by the way, kitu kingine ambacho watu walikuwa hawajui, ujengaji wa arts and collectibles kupitia NFT, it is very safe kwa sababu there is no way unaweza kutengeneza picha fake au artwork fake. Ikishatengenezwa original, it is there, it is just like it is. So kuna vitu vingi sana ambavyo nitakiwa tuvijue, na huyu jamaa yeye ameshajua kabisa kwamba industry ya NFT bado ni changa, so sawa na industry ya crypto ambavyo ilivyo sasa so far.
Kwa hiyo yeye ameona kabisa kuna chance ya yeye kuwa kama mtu ambaye sasa anakuwa ni the outsource ya kuweza kufanya bridging kati ya arts za kawaida, physical art, na kuziconvert into digital arts in terms of NFT kupitia BTFS museum yake ambayo imejengwa katika mfumo wa au katika blockchain ya Tron ikiwa kama ni decentralized museum. Do you get the point now how the world is moving? And by the way, nitoe tu kama angalizo, watu wengi sana wamekuwa wakidanganywa, ah, nunua NFT, hii NFT itauzwa kiasi fulani. What is it for? NFT ya nini? Wewe unanunua kwa kazi gani? Do you know the acquisition of it? Kwa hiyo tusidanganywe. Hizi terminologies zinapokuwa zinatumika sometimes ni muhimu sana mtu kuwa na uelewa wa kujua ni namna gani unaweza ukatumia katika engo ya kujifaidisha kibiashara, hasa inapokuja personal level part. Usije ukaenda vitu kwa miemko ukajikuta unataka kuonekana kama unajua kila kitu. NFT umo, hii ndio metaverse umo. You don't even know how it is being used. The industry evolution nowadays is going on step by step. Also, of course, tulianza na mambo ya crypto, tukaanza kuja mambo ya DeFi. Sasa hizi unaona kabisa kuna kitu cha metaverse na NFT vinakuja, kwa sababu basically NFT ambazo zitatengenezwa zitakuwa more worth kama zitaingizwa display yake kwenye mfumo wa metaverse, lakini step by step. Na Justin Sun akiwa kama CEO wa Tron hataki kuacha hii opportunity, ndio maana he is engaging with the notable and noble figures in the industry of art and collectibles. That's why he paid that 2.4, I mean 6.24 million US dollars just for a mere banana tapped on the wall, an art made by a Catalan, na wameita kama comedian. So usione kama jamaa amepoteza hela ajielewi. No, that's a business strategy and it's a business gesture, and basically maybe you never know. You may find these pictures here probably zingekuwa huko nje unaona wow, there is a picture zinakuwa na details like ina yule mbweha alikuwa na muono huu and all that, like this how art is made. Eh? Unaona kipindi kile Messi wakati anaaga Barcelona alikuwa analia, eh? Alikuwa analia afu akachukua ile leso, kile ile handkerchief whatever, akafuta machozi akaidondosha. Ile leso watu walitengenezea NFT wakapiga hela. So it's having a history behind it. And basically people would like to know ile leso ambayo Messi alikuwa analia inamilikiwa na nani? Ina convert another business way ambayo inaitwa traffic driving, kwamba probably mimi nitataka kujua kwamba ile leso anamiliki nani, ile attention inavyokuja, mimi naweza nikapa endorsement ya matangazo ndio, kwa sababu nakuwa nimesha drive traffic and that's how the business is done. Kwa hiyo hivi vitu viko very strategic na inatakiwa uwe na exposure ya hali ya juu kuweza kujua ni namna gani vinaweza vikatumika kuweza kugenerate income baadaye. Lakini pia vitu kama hivi vinavyouzwa kwa thamani kuviona waga sio rahisi, vinawekwa kwenye museum ambapo tiketi yake ya kwenda kuviona inakuwa ni very expensive. Kwa hiyo inakuwa ni continuous income tena. Ndio maana kuna museum mingine ukiingia hawezi kuingia tu mtu. Mnapo kuna museum moja ukiingia unaona ah, ile museum ya watu ambao wana hela nyingi. Entry tu unakuta dola milioni labda 10 20 kwa ajili ya kwenda kuangalia tu picha, unaona wow, and you are not allowed to take the picture with them. Au hata kama unaruhusiwa kupiga picha unakuta hiyo picha inatakiwa ubaki nayo wewe, usipost. Kwa hiyo vitu ni vingi sana. Kwa hiyo do not be surprised kwa nini Justin Sun, the CEO of Tron, aliamua kulipa dola milioni 6.2. And by the way, it was not the first time kama nilivyosema. And there are so many expensive arts ambazo zimekuwa paid in the same platform ya auction ya Sotheby's ambayo safari ilifanyika New York, Marekani. Nadhani utakuwa umenipata kidogo, sio? Let's go and finish the session to my office. So ladies and gentlemen, kama ambavyo nilikuwa nimeweza kuongea hapo nje kwenye sehemu ya pili ambayo tulikuwa tunajaribu kuelezea kuhusu action ya bwana Justin Sun, the CEO of Tron, ni namna gani ambavyo ameweza kulipa dola 6.24 kwa ajili dola milioni 6.24 kwa ajili ya ndizi ambayo imebandikwa ukutani. Tunarudi pale pale tu kwamba kukumbushana kwamba industry ya blockchain ni industry ambayo inataka kwenda ku revolutionize kila sehemu, vitu vingi sana, mambo ya mawasiliano na malipo, fedha, engagement, biashara za arts etc, lifestyle. Kwa hiyo watu wanaona kabisa arts zikiwekwa tu kawaida zinapotea, zinaisha, zinachakaa, watu wana fake and all that. Kwa hiyo ujio wa blockchain pamoja na NFT utaweza kutunza hizi art katika mfumo ambao uko very safe, na kama ambavyo nimesema, Justin Sun alishaanzisha mfumo wake wa kutunza NFTs kupitia blockchain yake kwenye mfumo ambao uko decentralized unaoitwa BitFS, ambao ni tunasemaga ni BitTorrent file system ambayo ipo kwenye blockchain. Nadhani kwa wale watu ambao wana download movie kwa kutumia torrent files wanajua unapewa ka file ambao kale ka file ukienda kwenye application fulani ukiifungua ndo kanaweza kukuonyesha kuna movie hii na hii, unaweza ukai-extract uka-download au muziki whatever ambayo ilikuwa condensed kwenye kile kifaili. The same applied kwenye nini?
Kwenye NFT. Do you understand? Kwa sababu NFT tunapokuja kwenye ulimwengu wa sasa hivi wa web 3.0, si ndio? Ni kwamba I can write, I can read, I can own whatever I have written or I have uploaded on the internet. Kwa maana hivi, leo hii mimi naweza nikaandika mziki wangu au nikaandika andiko langu zuri sana, lakini kama nikiandika kwenye Instagram ambayo ni web 2.0, kama Instagram ikizima, manake there is no way I'm going to have that writings that I did, ndio inakwisha potea hiyo. Lakini kama nikitunza katika mfumo wa NFT, nakuwa nimeisave kama file na imiliki mwenyewe na itunza katika mfumo ambao uko decentralized. Kwa hiyo kesho hata kama Instagram ingezima, kama ingekuwa ni web 3, naweza nikaenda nikaionyesha Twitter. Hata Twitter ikizima nitaionyesha labda maybe kwenye platform yoyote ambaye maybe Facebook or whatever. That is the meaning of NFT. Like you read, you write, lakini you own that intellectual property that you are having. Kwa hiyo kama mtu umeshawahi kufanya downloading ya movie kwa kutumia torrent files, nadhani inakuwa rahisi kuweza kuelewa namna gani NFT zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo inakupa ile power ya ownership despite ya kwamba maybe platform ambayo umei display kitu chako inaweza ikawa imepotea, lakini wewe utabakia kumiliki kile kitu na kitakuwa kina historia ya umiliki kupitia blockchain. Kwa hata kama mtu akitengeneza fake, there is no way anaweza akatengeneza fake inayoenda kuingia kwenye mfumo wa vitu ambavyo ni original. Kwa hiyo kutakuwa kuna counterfeit zitakuwa zimefutwa, na ndio maana unakuta mpaka leo huwezi kuona eti kuna Bitcoin fake. No, you can validate unless otherwise kama ni mgeni ndio unaweza ukapigwa, lakini kama sio mgeni huwezi kupigwa. Do you understand? Kwa hiyo Justin Sun alifanya vile ikiwa ni gesture ya kibiashara. Lengo lake kubwa saizi anataka kufanya investment ya ku revolutionize industry ya art and collectibles into blockchain, specifically kupitia blockchain yake. Ndio maana unaona anajiengage na platform ambazo ziko expensive kama hizo. So thank you very much for listening, ladies and gentlemen. And by the way, kumbuka tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujenga portfolio zako za kidigitali. Nunua coin zako, tunza mle, swap, badilisha coin kwenye nyingine, tuma coin kwa mtu mwingine. Lakini pia what's so amazing, unaweza ukatengeneza kipato kupitia coin ambazo unazimiliki. This is really amazing, isn't it? Basi tembelea Play Store, download Inkryptus, and then the App Store, download Inkryptus, alafu jaribu. Kama unashindwa, kumbuka DienaAcademy tuko hapo kwa ajili yako. Tunakupatia shule, tunakuelimisha uweze kujua ulimwengu unaenda wapi na wewe utumie vipi ukuaji wa teknolojia kwa ajili ya kujipatia kipato binafsi. Asante sana kwa kunisikiliza. Usahau kusubscribe. See you next time. Ciao.